Baada ya lile onyo kali kutoka kwa Baraza la Sanaa Tanzania BASATA, wasanii tofauti tofauti wamekuwa na reaction zao pia. Baba Levo yamesema mimi natulia zangu, lakini leo pia ameitikia wito wa kufika Baraza la Sanaa la Taifa BASATA, na nitafika pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hupitwi na chochote ambacho kitazungumzwa pale siku ya leo. Hili ni onyo kutoka Baraza la Sanaa la Taifa BASATA ambalo limeenda kwa wasanii wote kwenye hiki ambacho kinaendelea, wale ambao wanatumia lugha chafu, kukashifiana, malumbano yasiyokuwa na tija mtandaoni sio kitu kizuri. So onyo hilo limetolewa kwa wasanii wetu na baraza ambalo linasimamia maadili yao pia, kwa sababu ni kitendo cha ukiukaji wa maadili kwa hiki ambacho kinaendelea mtandaoni. So nimekuletea reaction ya Nay wa Mitego mara baada ya kutangazwa kwa onyo hili kali na Baraza la Sanaa Tanzania BASATA. Nay wa Mitego kupitia Insta story yake yeye amepost na kuandika, wakubwa wenzangu, turudini kazini, turudishe muziki serious kwa wananchi. Tukiendelea kusikiliza hawa watoto, Bongo Flava itaenda ilikoenda Bongo Movie. Let's get back to work. So haya ndio yalikuwa maneno ya msanii Nay wa Mitego kupitia Insta story yake, na aliwataka wasanii wenzake, sijui unanielewa, wale wakubwa wenzake waweze kurudi na kufanya muziki mzuri ili kuweza kurudisha ile heshima ya muziki wa Bongo Flava. E bana, Marioo pia ni mmoja kati ya mastaa ambao waliweza kuzungumza kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, na yeye aliandika hivi: bado tupo kwenye ushindani wa kutafuta Grammy Awards kuliwakilisha taifa au trend za YouTube na Instagram zinatutosha? Alafu akaweka emoji za kulia sana. Naamini pia utakuwa na reaction yako kwa hiki ambacho kinaendelea. Fanya kuniandikia hapo kwenye uwanja wa comment kupitia YouTube channel ya SamMisago. Endelea kutufuatilia kwa kusubscribe kama hujafanya hivyo kwenye YouTube channel yetu na kutana na notification, kwani utakuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu kila ambapo tunaziweka. Asante kwa DSTV kuendelea kuwa wanafamilia wa SamMisago TV, na wewe pia unaweza kuwa mwanafamilia wa DSTV kama bado, kwa kununua kingamuzi cha DSTV na kuenjoy offer tofauti tofauti kutoka kwao. Fanya hivyo sasa hivi, nunua kingamuzi cha DSTV, nunua kifurushi, pata vifurushi tofauti tofauti zaidi na endelea kuenjoy burudani. Maoni yako ni muhimu sana, niandikie hapo. Endelea kutufuatilia SamMisago TV na tutakuletea updates pia kutoka BASATA siku ya leo ambapo Baba Levo ameitwa huko.